Neno la Bwana ndilo uhai wetu. We are the product of the word of God. Tuliumbwa kupitia kwa neno la Mungu, na kama tutadumu katika maisha haya, kudumu kwetu inategemea kukaa katika neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana atukuzwe sana. We are all the product of the word of God. Samaki aliumbwa, na kabla samaki kuumbwa, maji ndiyo yalitengenezwa kwanza. Na kwa hivyo samaki huwezi kumpata akiweza kuishi mahali kwingine isipokuwa ndani ya maji. So nasi, maana tuliumbwa kupitia kwa neno la Mungu, lazima tuishi kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Hata Yesu Kristo tunapoyanukuu maneno yake alisema, mwanadamu hataishi kwa mkate, lakini ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuishi kwetu kunategemea neno la Mungu. Kufaulu kwetu ni neno la Mungu. Bwana atukuzwe sana. Na hivyo ni jambo la maana, kwa sababu tulikuja hapa kwa sababu ya jambo hilo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusome neno la Bwana ninapowakaribisha nyote, ujihisi tuko mahali panapofaa katika madhabahu haya, tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Maana Mungu wetu anapowakusanya watu wake, anawakusanya akiwa na kusudi, na anawafanya hivyo na ili awabadilishe. Tunabadilishwa kwa neno lake Mwenyezi Mungu, na ni jambo la maana. So the Bible say in the book of Romans chapter 12 and verse 12. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 12. Hapo ndipo tunapoenda kutoa neno lake Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Yes. Romans chapter 12 verse 12, na wanaotusaidia wafanye haraka, we save time. Okay, tusome kwa sauti, inasemaje? Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Tusome kwa Kiswahili. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Hebu tusome tena. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki. Yes, inaongea kuhusu rejoicing, inaongea kuhusu be joyful, NIV. Niwisha naweza kuweka hiyo ya Kiswahili, ya NIV. Nasema be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. That is the NIV version yangu inasema hivyo. Be joyful. Hebu tusome kwa sauti. Be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. Jina la Bwana litukuzwe. The theme of my message this morning is the suffering survival kit. The suffering survival kit. The suffering survival kit. Ama the suffering survival kit. Yes. Na niweze kudefine the word kit. K-I-T. The suffering survival kit. A kit can be defined as the following. It is a set of articles or equipment needed for a specific purpose. It is a set of articles or equipment needed for a specific purpose. That is the definition of the kit. Yes. When we talk about kit, kile ambacho kinaingiaga haraka sana ni the first aid kit. Kila gari ambayo iko kwa barabara inahitajika ibebe the first aid kit. Si we are all aware? Ukienda hata katika ofisi yoyote kuna the first aid kit. Kit ni kuonyesha hapa ni kijisanduku kama hiki.
Yes, sanduku kama hiki. This is the first aid kit. Ndani yake kuna vitu ambavyo vinakusaidia wakati wa ajali, wakati umeumia. Lakini hiki changu si cha first aid. Hii yangu inaitwa the Suffering Survival Kit. Jina Bwana litukuzwe. The Suffering Survival Kit. Ziada unaona imeandikwa hivyo. Yes, hii ndio ujumbe wangu. The Suffering Survival Kit. Wakati uko ndani ya shida, hicho kit kitakusaidia. Wakati umepata ajali, unatoa vile ambavyo viko kwa first aid kit na inaweza kukusaidia. In this case, my theme ni suffering survival kit. Tuko katika wakati ulio mgumu sana, tunaweza kukubaliana hivyo. Na wakati huu ulio mgumu sana hauna heshima kwa mtu tajiri ama maskini, kwa sababu sisi zote kama ni unga tunanunua unga mahali pamoja, kama ni gari tunatembelea zinatumia mafuta, na iliyo ya tajiri inatumia mafuta kama iliyo ya mtu wa chini. Maisha hayana heshima kwa mtu, maana tuko katika nyakati iliyo nzito sana. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu Mungu alinena na Paulo na akamwambia ya kwamba neema yangu inatosha wakati wa udhaifu. Kwa hiyo Wakristo wapendwa, niko hapa kuwapatia moyo na kuambia ya kwamba neema ya Mungu ingali iko juu ya maisha yetu, na hiyo ndiyo ambayo mwandishi wa kitabu akasema katika Lamentation chapter 3 and verse 22 ya kwamba rehema za Bwana kwa sababu ni mpya kila siku asubuhi, hizo ndizo zimezuia tusiangamie. Kama si rehema za Mungu na huruma za Mungu juu yetu, hata kufika kanisani haingekuwa rahisi, haingekuwa rahisi ya kwamba kufanya biashara na unaenda nyumbani na unarudi na unaweza kuafford kuwekelea chakula kwa meza, hata kama hauafford chakula tatu, that is breakfast, lunch and dinner, at least you can afford a single meal. Jina la Bwana litukuzwe. Mbele jirani yako mwambie hiyo ni neema ya kwamba Mungu neema yake ingali inatutosha katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana anataka atupatie moyo wakati huu, maana hakuna mtu ambaye halii. Maskini wanalia, matajiri wanalia, na jambo ambalo linatufanya tukakuja hapa ni ya kwamba tuweze kuweza kunenewa na Mungu, maana Mungu wetu ako na kila neno kwa kila hali na kwa kila mtu ambaye unapitia katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana. Hey, amen. Na kwa hivyo, kwa sababu tuko katika mateso, haleluya, uchumi wa Kenya umezorota, dola imepanda sana, sasa imefika 120 na kwa hivyo shilingi ya Kenya inazidi kudhoofika na kukosa maana, maana dola ikianguka shilingi ya Kenya inainuka, lakini dola ikipanda shilingi ya Kenya inadhoofika. Kwa hivyo shilingi 1,000 sasa siku hizi ni kama 200 ama ni kama 500, 500 sasa ni kama 100. Jina la Bwana litukuzwe. But we thank God, despite ya haya yote, neema ya Mungu naomba iwatoshe katika jina la Yesu. Haleluya. Na wakati ambapo Bwana amekuwa akininenea asubuhi ya leo, kama namuuliza ni nini ninaleta kwa watu wake, akaniambia wapelekea ujumbe kuhusiana na hii katika Warumi 12 mstari wa 12. Nami nilipokuwa naangalia hapo nikatoa ujumbe huu, na kichwa cha ujumbe wangu ni the suffering survival kit. Bwana asifiwe sana. Katika Warumi 12 mstari wake wa 12 tunapata kusoma mambo matatu ambayo yameandikwa hapo, kwa sababu hii kiti iko na vitu tatu ambayo ni ya maana, niko nazo hapa ambayo ni za maana, nataka ni demonstrate kupitia kwake hizi vitu. Hebu tusome, rudishiwe hapo. Kuna vitu tatu mahali pale ambayo imetajwa. Jambo la kwanza ni matumaini, jina ambalo litukuzwe. Na hii ndio iko hapa, matumaini. Haleluya. Natumia kudemonstrate na ili upate kuelewa. Bwana atukuzwe sana. Jambo la pili ni patient in affliction. Hii inakusaidia wakati wa kuvumilia, wakati ambapo niko mateso.
Na hiyo ingine inasema faithful in prayer. So katika hii kit tunataka kutoa these three things katika jina la Yesu, ipate kutusaidia kuelewa mtu akiwa ndani ya shida, hiyo kit inamsaidianga. Jina la Bwana litukuzwe. Kama amekatwa ndani ya kit, kuna kuanga na bandage, first aid ya kit inakuanga na bandage, kifuniko, kitu ya kufunika na kufunga kidonda, si ni kweli? Kama unaumwa, kuna kitu ambacho cha kuweza kukuponyesha, dawa ambayo inaweza kutuliza. Kwa hivyo yetu nataka kuiita the survival suffering kit, ambayo ndani yake iko na mambo matatu. Kuna matumaini, kuna mambo ambayo inaitwa habari ya kuweza kuvumilia katika mateso. Maana tuko katika mateso, si ni kweli? Yule ambaye hayuko katika mateso, najua hakukuja kwa hii kanisa leo. Kila mmoja anapitia mateso yake, si ni kweli? Na ya mwisho tunaona ni kuwa waaminifu katika kuomba. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunapoangalia neno hili, for us to survive the hard times of our suffering, tunahitaji haya mambo matatu Paulo aliandikia kanisa la Warumi. Hii ni waraka wa Warumi ambao Paulo mwenyewe aliuandika, na akiwa anauandika alikuwa anataka kuzungumzia katika ukurasa wa 12 kuhusiana na vile Mkristo anapaswa kuishi, vile ambavyo unahitajika kuishi. Katika mstari wa kwanza ameandika na kusema tujitoe kama sadaka iliyo hai na iliyokamilika mbele zake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo hali yetu ya maabudu, hiyo ndiyo maabudu yetu. Unatoa mwili wako uweze kufanyika ibada kuu, maana mwili wako kabla hujatoa sadaka yoyote ni vizuri kujitoa na unasalimisha mwili wako kwa Mungu. Na anaangalia na kunena kuhusiana na jinsi ambavyo tunastahili kuishi, how we need to conduct our lives as believers. Jina ambalo litukuzwe. Kwa hivyo hii kurasa yote inazungumzia how we need to conduct our lives as believers. Katika ndani ya ulimwengu, ndani ya shida na ndani ya dhiki, tunahitajika kuwa watu wa aina gani? Na kwa hiyo mstari huu wa 12 alipofika, akataka kusaidia watu na mambo matatu ambayo ni ya muhimu wakiwa ndani ya shida, ni nini inayowapasa kufanya katika jina la Yesu. Kwa hivyo akasema ya kwamba tunahitajika, we should have joy in hope. Hallelujah. Hivyo jambo la kwanza, we should have joy in our hope. Bwana atukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Our heart should be full of joy because we have hope in Christ. Not hope in the economy, not hope in our business, but the true source of our hope is Christ himself. Hallelujah. Ya kwamba hata shilingi kama itazidi kuanguka, Yesu wetu haanguki bei katika jina la Yesu. Yesu bado ameshikilia dhamana yake, ni yule yule jana, leo, hata milele. Wahibrania 13 mstari wa 8 inasema maneno hayo ya kwamba ni yule jana, leo na hata milele. Yesu hataangusha value yake. Kile alichokitenda jana atatenda leo, na kile ambacho anatenda leo atazidi hata kutenda kesho. Kwa hivyo matumaini yetu si kwa mtu na si kwa kitu, lakini ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeyote aliyeweka matumaini yake kwake hataweza kutaharibika, hataweza kuaibika, lakini atatoka kutoka ushindi hadi ushindi katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hivyo Paulo anataka kutukumbusha jambo la kwanza ya kwamba tunaweza kuwa na furaha, furaha ndani ya matumaini. Hata katika unga kuuzwa shilingi 200 unaweza kuwa na furaha ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana apewe sifa. Sababu Mungu ndiye mwenye fedha. Na inahitajika sasa tunasimama na matumaini ndani yake ya kwamba bado kuna matumaini, kesho ni bora hata kuliko leo. Jambo la pili ambalo amelizungumzia hapa ni kuongea kuhusu be patient in affliction. Hallelujah. When facing troubles, patience will prevent us from giving up because we see our victory has been assured. Wakati tunapopitia katika shida, Mahali hii ambayo tunaita patience, uvumilivu, unatuzuia tusipoteze matumaini, kwa sababu katika hali ya kuvumilia ushindi wetu umehakikishwa katika jina la Yesu. Kila mara tukuzwe. Hebu angalia jirani yako, mwambie tutatoboa katika hali hii ngumu katika jina la Yesu. Na umwambie tutatoboaje katika kuwa wavumilivu. Muda kidogo tu, mambo Mungu anayashughulikia katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Viongozi wanaweza kuwa hawatuwazi, lakini Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, I know the plans that I have for you. Bwana atukuzwe sana. Hata unga ifikishe 500, bado mipango ya Mungu juu ya maisha yetu bado imesimama. He knows what he planned for us. Bwana atukuzwe sana. Na yeye atatupatia neema. Unajua wakati mwingine tunapokuwa katika hali ya kuteseka, tunapoteza matumaini kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Na kukosa uvumilivu inakufanya upoteze thawabu yako, inakufanya ukose kupata upenyo wako. Maana wakati ambapo umekosa kuwa na subira, wakati huo ndio Mungu anakujanga katika jina la Yesu. Na akija kwa sababu haukuvumilia mpaka dakika ya mwisho, anakupata umeondoka. Na kwa hivyo kile alichokuwa amekuletea, yeye mwenyewe anarudi nacho katika jina la Yesu. Na waombea neema iliyoandikwa katika Zaburi ya 40 katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba nalimngoja Bwana kwa subira, na yeye alipokuja aliweza kuniinamia na hata akaniinua katika jina la Yesu. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza hivi ndivyo inavyosema, I waited patiently unto the Lord. Hallelujah. Kumngoja Bwana si rahisi. Angalia jirani yako, mwambie sio rahisi. Wakati mwingine unasikia unarusha mikono, lakini kabla haujarusha mikono, Biblia inasema ya kwamba wait na uongeze katika kungojea patiently. Hallelujah. Patiently maana yake ni kusema siondoki hapa na siondoki kwa Mungu, maana tutaondoka kwa Mungu twende wapi? Bwana asifiwe sana. Ni kukaa hapo na usibanduke kwa Yesu, maana kwa Yesu ndio kwa matumaini yako yaliko katika jina la Yesu. Hallelujah. Jambo la tatu alilozungumzia, alisema ya kwamba you need to be faithful in prayer. Hallelujah. Prayer is something we do always in every situation. It is something we do always in every situation, knowing God will answer our prayer. Maombi ni kitu ambacho tunakitenda kila siku. Hebu kwa kupumua kwako kuwe ni maombi. Kama vile ambavyo unavyopumua hewa ya oxygen na unatoa unaingiza, you breathe in oxygen and you breathe out carbon monoxide. Bwana asifiwe sana. Ama carbon dioxide. You breathe out, that is how you do. Bwana asifiwe sana. We breathe in and we breathe out. Hebu maombi ikaweza kuwa ni kitu ambacho uta inhale for your survival wakati huu ambao ni mgumu katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Niruhusu tu katika hali hii niweze kudefine mambo haya matatu kwa urahisi katika jina la Yesu Kristo, maana ni mambo matatu ya muhimu. Naongea kwamba kuhusu joy in hope, joy in hope. Hii ndio jambo ambalo tunalianzia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mambo haya matatu ni ya maana. Ukipata kuelewa uzito ambao uko ndani ya maneno haya, utafurahia katika jina la Yesu. Ni kwamba licha ya ugumu wote tazidi kuyashikilia, kufurahia ndani ya matumaini. Maana matumaini yako ni ya ukweli, maana matumaini uliyo nayo ni ya ukweli, hayabadiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. So we need to ask ourselves, what is hope? Matumaini ni nini? Hii ambayo tunaita tunapoongea kuhusu to rejoice in hope. What is hope? Hope is a powerful thing. It inspires us to do the impossible and help us carry on during difficult times. Matumaini ni jambo ambalo lina maana. Inatusaidia kufanya yasiyokuwa yanawezekana, mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na hii neema matumaini inatupatia uwezo wa kuweza kupasua wakati tunapokabiliwa na hali ngumu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen.
Amen.
When we talk about hope, hope is not a guarantee that bad things will never happen to us. Kuwa na matumaini si kuwa na uhakika ya kwamba mambo mabaya hayatakupata. Hapana. It is not a guarantee that bad things will not happen. Rather, it is the assurance that God Is with us no matter what. Hallelujah. Kuwa na matumaini si ya kwamba maisha na mabaya hayatakupata, hapana, lakini kuwa na matumaini ni ya kuwa na uhakika ya kwamba Mungu ni pamoja na wewe licha ya mambo yote itakayotendeka juu ya maisha yako, aidha unga upande ama ushuke, aidha uchumi kuweza kuzorota ama kuwe aje, Mungu wetu ni pamoja nasi kama alivyokuwa pamoja nasi wakati uchumi ulikuwa sawa. Hata wakati huu uchumi umezorota, bado angali ni Mungu hajabadilika katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni kuwa na matumaini ya kwamba Mungu ni pamoja nasi, na hii ndiyo uhakikisho ambao tunapaswa kufurahia. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, aliwaambia mambo ambayo ni ya kutumainiwa na kuweza kutegemewa, ya kwamba mwenende duniani yote mkahubiri Injili na habari njema kwa watu wote, nami nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu. Mungu wetu hajatuacha, hatatuacha na hakuna siku atatuacha. Ako pamoja nasi hapa duniani, na baada ya kutoka maisha haya atakuwa pamoja nasi mbinguni katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuwa na matumaini si kusema mabaya hayatakupata. Angalia jirani yako, mwambie hapana, si kuwa na hakuna, there is not a guarantee ya kwamba mabaya hayatakupata. But the good thing ya kwamba the guarantee that we have is God's presence is gonna be together with us katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Na hii ndio unaona ya kwamba you can find rest in God when you put your hope in Him and not in everything else. Ukiweka matumaini yako kwa serikali itakuvunja moyo. Utaanzwa na kitu ambacho tunaita malalamishi kwa mdomo wako. Maana unashindwa wewe ni wa nani, ni nani atakutetea? Niko hapa kukuambia kwamba lazima uwe na matumaini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu wako ni pamoja na wewe licha ya yale yote tunayoyapitia katika jina la Yesu Kristo. Daudi aliandika hivi katika Zaburi 65 mstari wake wa pili wa tano, 65 mstari wa 5, 62 verse 5. Na akawa anasema maneno haya 62 verse 5. Hebu tusome kwa sauti na tusome kwa Kiswahili. Tunene. Mimi nataka tujinene. Hii ujumbe ni wako na ni wangu. Na nataka tujinenee kwa sababu tunapitia katika hali ngumu. Tena Bwana tukuzwe. Tunaongea kuhusu matumaini. Hebu tusome Zaburi 65, 62 mstari wa 5. Tusome kwa Kiswahili. Nafsi yangu umngoje Bwana. Hebu soma hapo mara tatu mara tatu useme nafsi yangu umngoje Mungu peke yake. Hebu sema tena. Nenea nafsi yako unafanya hivi, nataka unenee moyo wako. Mwambie moyo wako, nafsi yangu wewe, ingawa uchumi umezorota, ingawa mambo yamekuwa mazito, ingawa kunaonekana kana kwamba hakuna matumaini ya mambo kwamba wewe ngoja Bwana peke yake kwa kimya. Hebu some mstari wa mwisho. Tumaini langu, tumaini lako hutoka kwake huyo unayemngoja.
Amen.
Matumaini yetu haiko kwa unga, matumaini yetu haiko kwa pesa, matumaini yetu haiko kwa serikali, matumaini yetu iko kwa Mungu pekee, maana yeye anatawala mambo yote katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba unaweza ukawa na kitu ambacho tunaita amani na unaweza kuwa na uhakika kwa sababu Mungu ndiye tegemeo lako katika jina la Yesu. Hebu muulize mwenzangu, unategemea nini? Ulikuwa unategemea nini kabla ya neno hili? Ulikuwa unategemea nini? Biashara yako. Biashara inabadilika. Biashara unaenda huko unakaa na unarudi nyumbani hata bila kuuza kitu. Lakini kwa Mungu nataka kusema kwamba hatuwezi kutoka mikono bure katika jina la Yesu. Yeye ndiye chanzo cha uhai wetu. Yeye ndiye chanzo na kiini cha maisha yetu. Maana hatuna matumaini mengine isipokuwa ni kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo aliandikia Tito, Titus chapter 3 verse 7, maneno ambayo ni mazuri ambayo yanatutia moyo katika jina la Yesu, na akasema maneno haya katika jina la Yesu Kristo katika Tito 3 mstari wake wa 7 alisema hivi, Titus chapter 3 And verse 7. Hebu tusome. Hebu tusome kwa Kiswahili. Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. So that having been justified by his grace, maana tumeweza kuhesabiwa haki kwa neema. Hatukuokolewa kwa ajili ya matendo yetu, lakini tumeweza kuhesabiwa haki kwa neema. Makosa yetu yalichukuliwa yakabandikwa kwenye maisha ya Yesu Kristo, naye akachukuliwa haki yake, akaichukua akatubadilishia katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo maana ya to be justified. It is just as if we never sinned. Na wakati Mungu anapokutazama, yeye anakuangalia kupitia kwa Kristo na anakuona vile ambavyo Kristo alivyo katika jina la Yesu. Hakuoni wewe vile ulivyo, anakuona ndani ya Kristo vile Kristo alivyo. Na hii ndiyo ambayo Biblia inasema ya kwamba imetufanya tuwe warithi, having the hope of eternal life katika jina la Yesu. Hata kama mambo ni mazito aje, tuna matumaini ya kwamba yatakuwa mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama mambo yamebadilika kiaje, tushikilie matumaini ya kwamba kesho yetu ni bora kuliko leo yetu katika jina la Yesu, ya kwamba kesho, Biblia inasema kilio hukaa tu usiku, lakini wakati ambapo kunapopambazuka tunapata furaha na nderemo katika jina la Yesu. So wakati wa shida na dhiki kama wakati huu, maana katika suffering survival kit we have what we call kitu ambacho inaitwa matumaini katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana. Angalia jirani yako, mwambie tafadhali, toa matumaini yako kwa mahali pengine, uyarudishie kwa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kila Bwana atukuzwe. Amen. Jambo la pili ambalo tunaloliona huyu Paulo analizungumzia ni hii ambayo anasema patient in affliction. And we need to ask ourselves, what is the meaning of patient in affliction? Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Allow me to define the word patience. Maana ni jambo la maana. Patient ama patience is not the ability to wait. No. It is not the ability to wait. Si uwezo wa kuvumilia ama kungojea. No. Tell your neighbor no. Patience is not the ability to wait. Hallelujah. But the ability to keep a good attitude while you are waiting. Can I come again? Patience is not the ability to wait, but it is the ability to keep and to maintain a good attitude while you are waiting. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. That is why the Bible says we need to be patient in our affliction. Si uwezo wa kungojea, si uwezo wa yaani hiyo unachukua unafikiri kuvumilia ni uwezo wa kusubiri. Hapana, ni uwezo wa kuwa na attitude ama nia njema wakati ambapo unapongojea katika jina la Yesu. Hii ndiyo attitude ambayo Bwana anatusaidia kujua. Na Biblia katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 inatuambia maneno haya, let your attitude be the same as that of Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Your attitude should be the same as that of Christ Jesus. Hii ni nia aina gani? Biblia katika mstari wa 6 inasema maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuone attitude ya Yesu. Who being in the very nature of God, he did not consider equality with God something to be grasped. Bwana asifiwe sana. Yeye hakuona kuwa sawa na Mungu ya kwamba ni kitu cha kukumbatia ama ni kitu cha maana kwake ama cha kushikamana nacho. Unajua, tunaweza kushikamana na elimu yetu kwa sababu tumesoma. Tunaweza kushikamana na pesa zetu maana tuko nazo. Tunaweza kushikamana na biashara zetu maana tuko na biashara. Lakini Biblia inasema ya kwamba hiyo haikuwa nia ya Kristo katika maisha yake katika jina la Yesu. Mstari wa 7 inasema nia yake ilikuwa aje? Biblia inasema maneno haya katika jina la Yesu. Lakini alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa namna ya mfano wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio ilifanya wewe na mimi tuonekane. Kama Yesu hakuwahi Mbinguni aje hapa duniani, aje akutafute na akupate. Wewe ungekuwa na matumaini siku ya leo katika jina la Yesu. Maana kama angekaa na utukufu wake mbinguni, katika jirani yako mwambie hatungekuwa na wokovu. Lakini nia yake aliyokuwa nayo, alisema nitashuka. Wakati Baba alipoulizana tutamtuma nani? Maana alikuwa ametangulia kuwatuma manabii na wakakosa kutimiza kile ambacho alikuwa anataka watimize. Wakawashika manabii na wakawaua. Kwa hivyo Yesu alijitoa, ingawa yeye ni Mungu jinsi alivyo, na akasema ya kwamba nitashuka na hapo duniani na ili nienende nikawatafuta watu hapo katika jina la Yesu. Maana alikuwa anangojea, Mungu alingojea muda mrefu turudi, lakini hatukurudi. Yesu akasema ya kwamba nitawachia, I will go for them katika jina la Yesu. Na I want to thank God because of the attitude that Jesus Christ had. Ingawa ni mwana wa Mungu, lakini alijinyenyekeza. Angalia attitude yake, mstari wa 8, matokeo ya attitude yake. Biblia inasema hivi, alipojinyenyekeza na akajifanya hana utukufu, Biblia inasema kwamba tena alionekana hana umbo kwa mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Mstari wa 9 ikimalizia inasema aje? Na kwa hiyo, sema kwa hiyo nia ya Kristo, tunasoma kuhusu the attitude that Jesus Christ had. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Jesus Christ, and God exalted Jesus Christ high. Bwana asifiwe sana. And gave him the name that is above every name. Hallelujah. Hivyo jina litatusaidia wakati huu uchumi umezorota. Jina la Yesu, maana liko juu ya hali zote, liko juu ya shida zote, liko juu ya mabadiliko yote, liko juu ya upungufu wote, liko juu ya magonjwa yote, liko juu ya ukosefu wote. Jina la Yesu, jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Hii ndio nia ambayo tumeitwa tuwe nayo. Inafika ya kwamba tuweze kuwa wavumilivu katika mateso na tuweze kuwa na nia ya kwamba haya mateso, katika Wakorintho wa pili mstari wake wa 4 na sura ya 4 mstari wa 17, Second Corinthians chapter 4 verse 17, Paulo alinena maneno haya ya kutia moyo na anasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Anasema aje? Maana, hebu tusomee, maana dhiki yetu, ujeni somo ya mwambie hiyo shida uko nayo sio ya milele. Mwambie si ya milele. Na tena Biblia inaiita ni nyepesi iliyo ya muda na kitambo tu. Jina la Bwana litukuzwe. For our light and momentary troubles are achieving for us eternal glory that far outweighs them all. Bwana asifiwe sana. Hii shida, angalia jirani yako, wanenee wawili watatu kutoka upande wa kushoto na wa kulia, mwambie dada, ndugu, shida uliyo nayo ni ya muda, muda kidogo, muda ya muda, lakini Mungu ni wa milele katika jina la Yesu. Uruhusu uvumilie katika shida hiyo, maana hiyo shida kuna kitu inakutengeneza, kuna kitu inakufanya katika jina la Yesu. Hiyo shida haikuja juu yetu bure, inataka itufanyie kazi, na baada ya hiyo kazi kukamilika, tutakuwa wenye furaha katika jina la Yesu. We need to be patient in affliction. Unajua, nilikuwa nasoma neno katika kitabu cha Isaia 48 mstari wa 10, naye Mungu akawa anasema anatumia shida kutengeneza watu wake. He uses affliction and suffering to make us who he wants us to be katika jina la Yesu. Isaiah chapter 48 verse 10 inasema maneno haya. See 48 verse 10. Nasemaje? 48 verse 10. Hebu tusome. See, I have refined you, though not as silver, I have tested you in the furnace of affliction. Hallelujah. Tazama, nimekusafisha. Angalia jirani yako, mwambie hii shida ni ya kutusafisha. Iondoe kila aina ya takataka na uchafu. Kile ambacho kimejishikilia kwa imani yetu kianguke. Na Biblia inasema kwamba tena nimekuchagua katika tanuru ya mateso katika jina la Yesu. Hiyo ndio mahali ambapo Mungu anatengeneza watu wake. Every servant, every believer lazima wapelekwe katika tanuru ya moto. Na katika tanuru ya moto ni moto umewaka. Literally ni moto. Muulize jirani yako, kwako kumewaka taa shida. Muulize kwako kuna shida. Kumewaka moto wa shida.
Usijali, ni kutengenezwa unatengenezwa. Bwana asifiwe sana. That is why we need the suffering kit. Bwana atukuzwe sana. Na ili tuweze kuwa na kitu ambacho tunaita patient in affliction. Hallelujah. Hebu jirani yako mwambie mambo itakuwa sawa katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana. Tunaangalia hii ingine ya tatu ambayo inapatikana kwa Suffering Survival Kit ambayo inaitwa faithful in prayer. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. We need to be faithful in prayer. Bwana atukuzwe sana. Hii maana yake ni kusema ya kwamba sababu tunaongea kuhusu be faithful in prayer. Wakati ambapo hatupati jawabu ya maombi yetu, Bwana atukuzwe sana, we are tempted to give up. Wakati ambapo unaomba hauoni jawabu ya maombi, wakati mwingine katika ubinadamu wetu tunasikiaga na tunaamua hatutaomba tena, hatutaombea hiyo shida tena, kwa sababu haibadiliki, haichange, haionekani kama itaondoka, haionekani kana kwamba kuna matumaini. Hapana, niko hapa nikwambie, be patient in prayer katika jina la Yesu. Hallelujah. When you stop praying, you deny God the chance to intervene in our life. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo umekosa kuomba, unamnyima Mungu nafasi ya kukosa kuingilia kati katika maisha yako. I like what Myles Munroe said, and I quote his one. May God rest his soul in eternal peace. Alisema hivi, he tried to define prayer like this. Akasema ya kwamba prayer is earth giving heaven permission to interfere with the affairs of this world. Usikia? Maombi ni nini? Akasema maombi ni dunia inapea mbingu ruhusa iingilie mambo yake katika jina la Yesu. You know, God is a God of principle. Na he does not violate his principle. Na ana operate with the principle. Biblia inasema aliumba dunia akampatia mwanadamu na anatawala mbinguni. Kwa hivyo yeye ako mbinguni na dunia akaiachia mwanadamu. Kwa hivyo na ili afanye kazi hapa, na ili akuje hapa, because God is a spirit, ni lazima apewe ruhusa katika jina la Yesu. Yeye hawezi kuja hapa, na ndiposa tunaambiwa tuombe. Maombi ni njia pekee ya kumleta Mungu hapa duniani katika jina la Yesu. Na wakati ambapo tunapojaribu kuona hii, kwa nini amesisitiza kuomba? Kwa nini mambo haya ya maombi tunasisitiza tuombe kwa uvumilivu? Maana tunapoomba yeye anapata kibali cha kukuja hapa duniani katika jina la Yesu. Na akikuja, angalia jirani yako, mwambie akikuja hataacha mambo yako yakiwa vile ameyapata, lazima ayabadilishe katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ndio tunaambiwa tuwe na uvumilivu katika maombi katika jina la Yesu. Katika jina lako mwambie, uliomba mara ya mwisho mara ngapi? Uliomba lini? Uliomba mara ngapi? Uliomba aina gani ya maombi? Uliomba? Uliomba? Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Zaburi 55 mstari wa 17. Psalms 55 and verse 17 inasema maneno haya. Psalms 55 and verse 17. Hebu tusome hii maana nataka kumaliza. Maana naona saa zetu zinaisha. Psalms 55 verse 17, hebu tusome. Evening, morning, and noon, I cry out in distress, and he hears my voice. This is the psalmist said. Jioni, asubuhi na adhuhuri. Hebu tuzipange vizuri vile zinakuwaga. Asubuhi, adhuhuri na jioni. Nilifanya nini? Nitala. Kwanza nasema kulalama. Kulalama ni mtu ambaye anatoa sauti ambayo ni ya uzito na uchungu. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati mtu analia, hiyo sauti anatoaga ndio inaitwa kulalama kwa kuugua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kilio ambayo tunapaswa kuwa nayo wakati huu. Maana matumaini yetu haiko kwa mtu, iko ndani ya Mungu. Naye akasema ya kwamba atasikia sauti yangu. Haleluya. Mungu ametupatia nafasi ya kuomba, maana ametuhakikishia tunapoomba atasikia. Mathayo 7 mstari wa 7 inasema hivi, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, mubishe mtafunguliwa. Maana aombaye hupewa, atafutaye hupata, na ambaye anabisha hufunguliwa katika jina la Yesu. Tusome hiyo, inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, na mbisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 inasema aje? Kwa maana kila aombaye hupokea. Ndiposa tunaambiwa tuweze kuwa wavumilivu katika kuomba katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Mungu wetu hatuambii tuombe bure. Zaburi 62 mstari wa 5, 62 and verse 65 verse 2, 65 verse 2, 65 verse 2. Weka Psalm 65 verse 2. Inasemaje? Weka. Wewe usikiae kuomba, usikiae maombi ya wamama. Mungu anasikia maombi ya wamama, anasikia maombi ya wazee, anasikia maombi ya vijana, anasikia maombi ya wale ambao wameonewa. Biblia inasema wote wenye mwili watakukujia. Jina la Bwana litukuzwe. Hii si wakati wetu wa kukimbia mbali na maombi, si wakati wetu wa kuweka maombi chini. Hapana, ni wakati wetu wa kuongeza bidii katika maombi katika jina la Yesu. Maana hii ndio unahitajika na hii ndio kitu ambayo unahitajika ikiwa imebeba hizo vitu zote katika maisha yako, na ili uweze kutembea nayo. Angalia jirani yako, mwambie tembea na hii kiti kazini, tembea nayo nyumbani, tembea nayo safarini, maana inaitwa survival kit. Bwana atukuzwe sana. Safari survival kit itakusaidia. Uliza mwenzako huko upate leo katika jina la Yesu. Nani anapeana? Warumi 12:12. Duka ambayo tunanunua ni wapi? Warumi 12 mstari wa 12. Hebu mwambie, mwelekeze ile duka akapata hiyo. Najua nyinyi mnajua mahali duka zina dawa zinauzwa rahisi. Waambie leo usiende kwa Mumbi. Anaitwa ya Mumbi ama anaitwa nini? Leo tuende Warumi 12 tujipatie nini? Safari survival kit. Bwana tukuze sana. With those three things utaweza kutoboa ugumu ulioko katika jina la Yesu. Maana sikuambii mambo inakuwa inabadilika. Ujui mambo hata tunatangaziwa by 14 of this next month petroli inaongezwa tena from saa hii 160 inafikishwa 184. Kwa hivyo things you need to brace yourself. Tarehe 14 utasikia hiyo ndio tangazo serikali ilisema, maana iliondoa ile pesa ilikuwa inasaidia kuchangia kulipa hiyo kodi. Sasa wananchi wameachiliwa wabebe mzigo. That is the state of the government. Lakini unahitaji safari survival kit. Bwana tukuze sana. Amen. Maana you need to brace yourself because hard times are coming. Bwana tukuze sana. Nevertheless, matumaini yetu yako ndani ya Mungu, bado lazima tumtumainie katika jina. Nataka uinamishe uso wako, mwambie Bwana, nimekuja katika duka yako, Warumi 12 mstari wa 12. Nataka kununua the suffering survival kit, nijiwekee hii kifaa, nikae katika nacho katika jamii yangu, katika maisha yangu, katika biashara yangu. Sitaki kukaa mbali na the survival kit. Nisikae mbali na hiki kifaa. Ninataka Bwana niwe na matumaini, ninataka niweze kuvumilia, ninataka niweze kuwa mtu wa maombi katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu wewe ni mwaminifu na tena wewe ni wa haki, haubadiliki, maana wewe unaishi na kutawala milele. Jehova, tunakuabudu, maana wewe ndio una suluhisho la Wakenya, wewe ndio una suluhisho la wamama, wewe ndio ulioko na suluhisho la wazee, wewe ndio uko na suluhisho la taifa letu, wewe ndio uko na suluhisho la kanisa, wewe ndio uko na suluhisho la maisha yetu. Kwa hivyo tunakuinulia sauti mbele zako, utusaidie kuwa na matumaini, tusaidie kuwa na subira, tusaidie kuwa watu wa maombi, maana hatutalazimishwa na hatutaweza kuweza kulazimishwa kuomba, lakini Bwana tumeamua tutaweza kuwa wavumilivu katika maombi, maana wote waliokuomba na wote waliotafuta uso wako Jehova ulijidhihirisha na ukawasaidia. Naombea washirika hao wote, maana wako katika hali ngumu, maana Bwana tunakuomba upate kutusaidia, uwashikilie na uwasimamishe, uweze kuwapatia moyo wa matumaini katika jina la Yesu. Utukuzwe na tena uabudiwe milele, maana ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Angalia jirani yako tena, mkumbushe rafiki yangu. Sasa uhitaji kubabanisha mambo, nahitajika ubebe safari survival kit. Kukumbushe tena wakulia na wakushoto. Mweleke kuro mwali wekuwekane ukaria. Hii itakusaidia kutoboa katika jina la Yesu. Hivyo tunahitaji.
Tunahitaji hii nyakati hii na hata nyakati zinginezo. Tunahitaji hii kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Jina la Bwana litukuzwe. Suffering Survival Kit. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba Mungu awabariki na watende mema. Shalom, shalom, shalom.